Kufika hapa na leo atatujulisha nini ambacho kiliendelea katika simulizi ya Sitosahau. Sana kumbuka wiki iliyopita tuliishia pale ambapo Zablon alikuwa anaelekea kuuza deki na yule mganga. Lengo hasa ni kupata fedha ili masuala ya kurejeshewa kivuli yafanyike. Hicho ndicho ambacho alitusimulia na hapo ndipo ambapo aliishia wiki iliyopita. Sasa karibu tufahamu nini ambacho kinafuata katika Sitosahau kuanzia hapo kwenda mbele zaidi. Zablon, mnakwenda kuuza deki ya TV, si ndivyo?
Ndiyo.
Nini ambacho kilifuata kuanzia hapo?
Basi baada ya kuwa yule mganga ameniambia kwamba hii deki tukaiuze, nikaambia kuna sehemu moja ya Majengo tukawa tunaenda kutizama video. Kwa hiyo tuende kidogo kule, wanaweza akawa wanahitaji Majengo Arusha. Sasa sehemu moja inaitwa Majengo ya Chini, hiyo sehemu kuna mabanda mabanda mengi sana ya video. Basi tukawa tumepanda gari tukaenda hadi hapo Majengo. Bahati nzuri tu banda la kwanza tulioingia tu walivyoiona wakasema, da, hii deki tulikuwa tunaitafuta, hii deki adimu sana hii. Zile toleo la kwanza unaiuzaje? Yule jamaa kama huyo mganga kama ameambia kwamba anaiuza 100,000, akaambia hapana, sasa hivi deki zimeshuka bei. Akaambia hii deki mimi nilinunua 300,000, kwa mimi 100,000 yeye naiuza tu kwa sababu nina shida na hela. Sasa jamaa akasema hebu ngoja tuiweke huko, tuitesti kwanza tuone kama ni nzuri, afu tuongee biashara. Basi wakaichukua kweli, wakaingia mle ndani na deki waliokuwa nayo ilikuwa inawasumbua sana, ilikuwa ionyeshi vizuri. Basi wakatoa ile wakaiweka, kuiweke kaanza kuonyesha vizuri, zile changa changa zilizokuwa zinaonekana awali zikawa hazionekani. Basi wakarudi wakaambia yule mzee, sasa bwana, cha kufanya hii deki we iache, alafu uje uchukue hela jioni. Yule mganga akasema hapana, labda niende nayo mimi hii deki, afu jioni hiyo niilete. Ilikuwa majira kama saa 6 mchana hivi. Basi wakawa wamekubaliana, wakaitoa ile deki wakaweka ya kwao. Watu wakapiga kelele, bwana iacheni. Wakasema itakuwepo tu jioni, tutainunua, inauzwa. Kwa kama kuna mtu ana hela tukopeshe, sisi tuilipie ibaki. Basi wakawa wameichukua, tumeondoka na ule mzee tukarudi. Kwa tumefikia sehemu moja inaitwa Makao Mapya, ni katikati ya Arusha huku mjini. Tukawa tumefika pale, tukaenda na mke wake sokoni, wakaenda wakaimia, akaja akapika tukala. Basi ilipofika jioni, yule mganga akaniambia mimi kuna mtu namsubiria hapa, kwa hiyo itabidi wewe uchukue hii deki, na alikuwa na kijana wake mdogo tu kwa kukadiria kama ana miaka 10 au 12. Utaondoka na huyu hapo, mtaenda mtaiuza afu mtarudi. Basi tukaa kweli tumechukua ametuwekea ile deki kwenye mfuko wa nailoni, akanipatia, tukaondoka tukapanda gari hadi Majengo. Sisi tumefika ile deki, jamaa kweli wakaiangalia, na bosi mwenyewe mwenye ile banda alikuwa amekuja, akaiangalia akasema hii ni nzuri, itatufaa kwenye kazi zetu. Mlikuwa mmeelewana shilingi ngapi? 100,000. Yule jamaa akasema sasa hapa 100,000 mimi sina, nina shilingi 50,000, kwa hiyo niwapeni 50, alafu tena kesho mje mfuate 50,000 mchana. Nikaambia mimi deki nimeagizwa, kwa hiyo cha msingi labda tukaongea na mwenye nayo. Basi yule mzee akasema basi subiri subiri, ngoja kuna mtu hapa nikaongea naye nione kama anaweza akanikopesha 50, niwapeni hiyo hela yote. Basi nikakaa. Sasa wakati tumekaa pale, yule mtoto wa yule mzee akasema hiyo picha inayocheza hapo naipenda, ngoja mimi nikaangalie. Nikamwambia basi sawa. Yaka ameingia kwenye banda la video, mimi nikaa nimebaki upande wa pili. Basi nimekaa pamoja na vijana ambao walikuwa wanasimamia hilo banda. Baada ya kama masaa mawili ndio yule jamaa akawa amekuja, kama amekuja kweli na ile hela yote kamili 100,000, akanikabidhi, nikaihesabu yote 100,000, nikaiweka mfukoni. Basi nilipoweka mfukoni nikaingia sasa kule kwenye banda kumtafuta yule kijana. Banda lilikuwa na watu wengi sana. Basi angaza angaza mle yule mtoto simuoni, nikapita hadi mbele kule tafuta tafuta kwenye mabenchi simuoni. Sasa nikatoka nimerudi nimemfuata yule. Kuna kijana ambaye alikuwa anatoza hela, nikamwambia kuna mdogo wangu yuko humu, sijui tufanyeje ili tumpate. Akaniambia sasa subiri, ngoja kuna subiri kwanza hii picha ikiisha utaweza kumpata, lakini tofauti na hivyo humu hauwezi kumpata, au labda tu niende pale nizime niite jina lake anaweza akaita. Nikamwambia ni sawa, wewe nenda kazini kwa sababu mimi na haraka, hii hela ambayo tumeuza hapa inahitajika nyumbani. Basi akawa ameenda akaenda mpaka kule mbele. Sasa wakati ameenda hivi mimi nikashika mfukoni. Kushika mfukoni ile hela niliyopewa 100,000 haimo. Sasa Sianze kujisearch huku na huku, hela sioni. Hela nimeibiwaje? Nikamfuata yule kijana pale. Nikamwambia kaka, ile hela mlionipa mbona mimi sioni, naangalia mfukoni sioni. Akasema hauioni? Njoo. Akanivuta akaanza kunisearch, kanisearch. Bahati nzuri kwa sijavaa nguo ndani, nilikuwa nimevaa tu suruali. Kasearch mfukoni, kaangalia huku na huku hamna. Akasema sasa hapa inabidi tu watu wote waanze kusachiwa humu ndani moja moja hadi hiyo hela ifanye nini, ipatikane. Basi wakatangaza pale, akasema bwana, huyu hapa kuna hela amepewa, hiyo hela amechomolewa humu ndani kwenye banda la video ni shilingi 100,000. Kwa kama kuna mtu ameichukua hiyo hela tunaomba tu airudishe. Basi watu wakakaa kimya, ikabidi sasa wakaanza tena kuwasearch, wakazima TV kila kitu, wakaanza kusearch mmoja mmoja, wanatoka nje, search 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 search, hamna mwenye hiyo hela. Akaambia sasa kijana utakuwa huu muda, wakaniambia sasa wale wenyewe wakaanza wakanichenchia sasa, huu muda ambao wewe ulikuwa humu unazunguka zunguka hela umeshaenda umeificha, afu sasa hivi unakuja kujifanyisha hapo umeibiwa hiyo. Nikamwambia mimi hela sijaificha. Wakaniambia wewe si tutakupeleka polisi. Kwanza ule bosi mwenye ile banda akasema kijana, naomba uondoke hapa. Kwanza wewe hata hujaje na mtu, umekuja peke yako. Nikamwambia mimi nimekuja na mtoto yuko humu ndani sijui alipo. Basi wakaniambia tunaomba tu uondoke hapa kabla tujakuitia mwizi, sisi tukakuchoma moto. Tumekupa 100,000 sasa hivi afu unasema hiyo hela hauna. Basi nikapiga mahesabu pale, mimi nikasema hapa inabidi tu niondoke. Nikaondoka pale. Nilipoondoka nikaelekea alikokuwa anaishi babangu mdogo. Ilikuwa ni jirani na hilo banda la video. Nilipofika palikuwa panaitwa kwa mama Kiandiko. Nilipofika nikaulizia, akaniambia babako mdogo alishahama, amehama muda mrefu tu, sasa hivi amehamia, wanaishi Monduli huko kambini. Sasa nikaa napiga mahesabu nirudi wapi kule kwa shemeji yangu. Sasa wakati niko njiani nikakumbuka, si kuna yule dada niliwahi kumsaidia yule, kwa nini nisiende kwake yule? Kweli siwezi nikamkuta pale alipokuwa anaishi. Sasa hebu ngoja nikajaribu nione. Sasa nikapanda daladala hapo, wenyewe wanaita vifodi, hadi mjini. Mjini ni ile sehemu aliyokuwa anaishi yule dada nilikuwa ninaifahamu. Nikaa nimeenda mpaka alikokuwa anaishi yule dada, bahati nzuri nikaa nimepakumbuka. Nilipofika nikamuulizia jina. Sasa nilipoulizia jina wakasema huyo dada alishahama na ameshaolewa anaishi Yeso. Nikamwambia basi mimi ni ndugu yake, naomba mnipeleke kwake. Kweli wakanipeleka mpaka kwa huyo dada. Sasa tulivyofika akaenda nikamkuta, kwa nilivyomkuta nilivyomwangalia ni yeye, lakini shanenepa amependeza, tofauti na kipindi kile alikuwa bado mdogo mdogo. Sasa nikuta ameshakuwa kuwa ni mkubwa. Sasa alivyoniona nikamwambia mimi unanikumbuka? Akasema hapana, sikukumbuki. Nikamwambia basi naomba tusogee pembeni niweze kukukumbusha. Akakubali. Sasa nikamwambia mimi ndio yule kijana ambaye alikukuaga siku moja ulikuwa unabakwa na watu maeneo ya majengo ya chini. Akaniangalia akasema maskini, za siku nzuri, yani nilishakutafuta, yani kila siku nakuombea Mungu tuje tuonane, ulikuwa wapi? Ndo nikaanza kumuelezea jinsi nikamwambia nilirudi kwa kakaangu nikakaa, baadaye nikarudi kijijini, kwa hiyo ndo nimekuja. Lakini nikamdanganya sasa, kwa bahati mbaya mimi nimeenda kwa ndugu zangu nimekuta walishahama, hawakai huku, wamehamia Monduli. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada sehemu ya kukaa. Akaniambia yani wewe, yani sio ya kukaa tu, hata ukitaka kuishi wewe utaishi hapa, ili usije ukamwambia mtu chochote. Mimi mume wangu hayuko hapa, yuko nje ameenda kusoma. Kwa hiyo mimi nitamdanganya kwamba wewe ni ndugu yangu, kwa hiyo utakaa. Nikamwambia basi hamna shida. Nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili nikaanza kutafuta kazi za ufundi rangi. Mungu saidie, hapo hapo Yesu kulikuwa na jengo moja la gorofa lilikuwa linapakwa rangi, nikaenda. Sasa yani katika kuzunguka zunguka natafuta, nilimkuta Dudubaya walikuwa wanashuti wimbo wa video kwenye hilo jengo, walikuwa wanapaka rangi. Sasa Dudubaya wanashuti shuti hapo video. Basi walivyomaliza nikaenda nikaulizia pale, bwana foreman hapa ni nani? Wakawa wamenielekeza. Nilivyoenda nikamweleza, bwana mimi ni fundi rangi, nimesoma Moshi Technical, lakini nilikuwa nafanya kazi maeneo ya Kamakama. Akaniambia basi dogo, kazi zipo hapa kama utaweza fresh. Basi wakawa wamenipa kazi, nikafanya kazi siku ya kwanza, wakanisifia kwamba kazi yangu ni nzuri. Nafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili tukafanya kazi kama mwezi mzima, tukawa tumemaliza, nikalipwa 150,000. Sasa nilipolipwa 150,000 nikasema sasa hii hela inabidi nitafute mganga aweze kunisaidia. Basi nikarudi kwa yule dada sasa jioni, nikamwambia bwana, ile sehemu tulikuwa tunafanya kazi tumemaliza, lakini mimi nina shida. Basi nikamwambia bwana, mimi nina shida. Una shida gani? Nikamwambia bwana, mimi nina tatizo la kimvuli, nilitolewaga kimvuli na wachawi. Sasa lakini natakiwa mganga ambaye ni mganga mzuri ndio anaweza akanisaidia. Nimeshajaribu waganga wengine wameshindwa. Sasa yule dada akaniambia sasa wewe cha kufanya nenda Sumbawanga. Sumbawanga ndio kuna waganga huku, yani kule ndio kuna waganga, yani chochote unachotaka kinafanikiwa. Una nauli? Nikamwambia ndio, hela ninayo. Akaniambia basi wewe kinachotakiwa ufanye, funga safari uende Sumbawanga, unaenda unatibiwa vizuri, unaambia nisafisheni nyota zangu, nichanjeni kinga, basi unarudi unaendelea kufanya mambo yako. Siku kati tumeongea na yule dada, nikamwambia basi mimi nataka niende huko. Basi Tukakaa, baada ya siku mbili nikaa nimeanza safari, alinisindikiza hadi stendi, nikapanda gari hapo hapo stendi ya Arusha, nikafunga safari kwenda Sumbawanga. Safiri kipindi hicho barabara zilikuwa mbovu sana, tulitumia siku 3 kufika Sumbawanga mjini. Basi nilipofika nikafikia gesti. Kesho yake asubuhi nikaamka, nikamuuliza yule mwenye gesti, bwana, mimi nahitaji mganga mzuri, wapi naweza nikapata? Basi akaniambia, bwana, kwa hapa Sumbawanga mjini waganga wa hapa wengi ni matapeli. Kwa hiyo kuna sehemu moja inaitwa Mpanda, sio mbali na hapa Mpanda, huko ndo kuna waganga. Akanielekeza mzee mmoja, akaniambia, bwana, kuna mzee mmoja takuelekeza huko kwake, utaenda, ni mganga mzuri sana. Hata mimi mwenyewe nikiwaga na shida ndo naendaga huko, na watu wengi nawaelekezaga huko wanafanikiwa. Sasa akaniandikia kwenye kakaratasi, nikashinda hapo hiyo siku. Kesho yake akanisindikiza stendi, nikawa nimepanda gari, ilikuwa ni gari tu Land Rover tu. Basi tukapanda Land Rover hilo tukasafiri nalo, lilikuwa nafika sehemu nyingine linakwama, yani shida shida, tusafiri kwa shida kweli, hadi tukawa tumefika Mpanda. Tulipofika Mpanda, huyo jamaa aliniambia tu madereva taxi pale stendi wanamfahamu huyo mzee. Kwa hiyo nilipofika tu nikaenda kwa dereva taxi nikamuulizia, akaniambia namfahamu huyo mzee. Basi una shida? Ndio. Basi poa. Akawa amenipeleka, tukawa tumeelewana shilingi 5,000, akanipeleka mpaka kwa huyo mzee. Ilikuwa ni nje kidogo ya mji, sio mbali sana na mjini. Tulivyofika, bahati nzuri kwa tulimkuta na alikuwa hana foleni. Tulivyofika akaniambia, da, mzee anakuaga na watu wengi, lakini leo Mungu saidia hamna watu. Sasa kama mwambie bwana mzee, mimi nimemleta mtu huyu hapa, nipe hela. Sasa kama amempa shilingi 2,000 na ile 5,000 nilikuwa nimeshampa kama na 7,000 akaondoka. Sasa akaniuliza, alivyoondoka mzee akaniuliza umetokea wapi? Nikamwambia mimi bwana nilikuwa naishi Kahama, lakini baadaye nirudi kijijini, lakini kwa sasa hivi nimetokea Arusha. Umeelekezwa na nani? Nikamwambia mimi kuna dada mmoja ndo alinielekeza kwamba nije Sumbawanga, kuna waganga ambao wanaweza wakanisaidia tatizo nililonalo la kimvuli. Mimi nilitolewa kimvuli na wachawi. Ulijuaje? Nikamwambia mimi kuna mganga nilienda ndo akaniambia hivyo. Nikamwambia okay, sawa basi utalala, asubuhi ndo nitakuja nikuangalie kama kweli hauna kimvuli. Maana wengine wanadanganya tu una kimvuli, lakini unakuta ni unacho. Sasa mimi nitakuja nikuangalia asubuhi. Sasa nikalala kwa huyo mganga hadi asubuhi. Alikuwa na mji mkubwa tu, nyumba nyumba slope slope nyingi. Ulikuwa mji mkubwa, na wake zake, ana watoto na wagonjwa walikuwepo pale, wengine ambao wanatibiwa. Sasa nikapelekwa kwenye nyumba moja, ilikuwa ni chumba tu kimoja kikubwa. Kaniambia utalala, lakini kuna wagonjwa wengine wanatandika chini hapa wanalala. Basi nikalala, asubuhi akaniangalizia, akaniambia kweli hauna kimvuli. Kwa hiyo hapa kuna vitu vinahitajika, akawa ameniagiza vile vitu na hela. Basi kesho yake akaniambia kazi inafanywa asubuhi, lakini kuna dawa utaoga, alafu kesho asubuhi ndio tunafanya kazi. Kwa akaniwekea dawa nikaoga na hela nikaa nimeshamlipa. Kesho yake asubuhi basi akafanya fanya mambo yake, lakini ilishindikana kimvuli kunirudishia. Basi akaniambia mtu aliyekutoa hiki kimvuli wa watu walikuwa ni wataalamu, mimi nimeshindwa, ila nitakuelekeza kwa mganga yupo Kigoma anaitwa Marasta. Yeye yule anaweza hii kazi, anaweza akaifanya vizuri, lakini mimi nimeshindwa, ila nitakachofanya nitakukinga, nitakutengenezea ilizi ambayo itakukinga. Yani hiyo ilizi hata mchawi hataweza kukuzuru wala mtu yote hawezi kukufanyia vibaya. Alafu vile vile ilizi ina imani, alafu ina mvuto wa biashara. Yani ukiwa nayo kama unafanya biashara utakuwa unafanya sana biashara, ina mvuto fulani. Kwa mimi ndio uwezo wangu umeishia hapo. Sikaambia hamna shida mzee wangu sana, kutoka kote mbali huko imeshindikana, hamna mganga mwingine hapa. Kaniambia waganga wapo mwanangu, lakini watakutapeli. Waganga wapo lakini watakutapeli. Kwa cha msingi tu jitahidi uende tu Kigoma kwa huyo mganga anaitwa Marasta. Akanielekeza anaishi kijiji kimoja kinaitwa Nyamuhoza, akanielekeza kila kitu. Basi wewe utaenda huko, lakini dawa nayokupa itakukinga. Ambia basi sawa. Basi akachukua madawa yake akatengeneza, akachanganya madawa hayo, akaniambia basi wewe nenda huko nje afu nitakuita. Nikakaa. Baadaye mchana wakati tumemaliza kula, akanikabidhi ilizi moja nyeusi, akaniambia sasa hii ilizi usije ukaifulia kwenye nguo, yaani unapofua nguo hakikisha hii ilizi haiko, yaani ikiingia tu povu la sabuni basi kila kitu chako kitaharibika. Umenielewa? Nikamwambia ndio, nimekuelewa. Basi akaniambia hii ilizi kila Ijumaa ikifika unawasha udi, unakuwa unaiweka kwenye udi, unaivukiza udi au ubani, itakusaidia. Nikamwambia basi hamna shida. Akawa amenikabidhi, akaniambia leo hautalala hapa, bahati nzuri unaenda wapi? Nikamwambia mimi nataka nirudi Kahama. Akaniambia basi utabidi nitakukatia tiketi ya treni, utaondoka na treni hapa Mpanda hadi Tabora, afu Tabora pale gari za Kahama pale ni nyingi, utapanda gari utaenda Kahama. Sawa, nikaa nimekubaliana naye. Basi akaniwekea dawa zingine nikaoga, akanichanja. Basi akaniambia sasa ukipewa hii ilizi hutaki kukaa hapa kwangu, kwa itabidi uondoke kwetu. Kakaa kali. Ilipofika mida ya saa 1 Moja kama nipeleka kwenye treni kwa station. Kwa tumekaa hadi saa 2 usiku ndio ile treni iliondoka. Basi tukaondoka hadi Tabora, tukafika tukalala hadi asubuhi, tumelala humo humo kwenye treni. Asubuhi ndio nikatoka nikachukua hapo kinani kitaksi, maana kipindi hicho hata pikipiki hizi zilikuwa hamna, ilikuwa 2005 sasa hiyo kwenye mwezi wa pili mwezi wa tatu hapo. Basi nikachukua kitaksi pale hadi stendi nika gari za kama zilikuwa hamna. Sasa wakanikatia tiketi wakaniambia utapanda gari hapo utaenda utashukia Isaka nani Tinde, afu Tinde pale ndio utapanda gari za kwenda Kahama pale ni nyingi. Sasa kama nikatia hivyo tiketi nikaenda hadi Tinde nikapanda gari nikaenda Kahama. Nilifika majira ya saa 7 mchana. Sasa nilipofika nikaa nimeenda moja kwa moja mpaka kwa yule chacha niliokuwa naishi naye yule awali kipindi naenda Gamboshi. Basi nilipofika hakuwepo, majirani ndo walivyoniona wakanipokea vizuri, wakaniambia nimenenepa, nimekuwa. Basi wakanipatia funguo nikakaa hapo. Ilipofika jioni kuna sehemu tukwaga tunapenda kwenda kula, nikala nikarudi. Siku kama saa 6 hivi ndo jamaa akawa amekuja. Sasa alipofika akaniangalia, akaniambia yani sema tu sasa hivi usiku, lakini kama ingekuwa ni mchana au jioni jioni hapa kwangu singelala. Uliniletea matatizo makubwa sana, nilienda hasara kubwa, hela niliyotumia ni nyingi, hela ambayo babako alinipa ni hela kidogo. Kwa hiyo mimi kiufupi hapa kwangu kesho asubuhi uondoke hapa kwangu, sikutaki. Nikamwambia basi hamna shida. Basi tukalala. Asubuhi saa 1 ile kulivyokucha, akaniambia tu naomba uondoke, mimi nataka nifunge chumba changu niondoke. Nikamwambia sawa basi, kuna vitu vyangu hapa, kuna chemli, kuna jiko la mafuta, vyombo, nataka nivichukue. Akaniambia ni hapa hauchukui chochote, hivi vitu ndo vitafidia gharama yangu. Nikamwambia basi hamna shida, kwa sababu wewe ulinisaidia, sio vizuri tukosane. Basi tukawa akameniambia ndio hivyo, hata mimi ninavyotaka, na sitaki mtu yote ajue kama nimekufukuza hapa. Basi jamaa akawa tumeagana pale, nikatoka na nguo tu nilizokuwa nazo na kabegi kangu, nikaenda mpaka kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Fred ambaye mjomba wangu aliniombeaga, nikaa nakaa awali. Basi nilivyoenda naye sikumkuta, nikaa nimeenda sehemu, nikaa nimeacha kale kabegi kangu, nikaanza kutafuta chumba. Nimetafuta chumba hadi majira ya jioni jioni hivi saa 12, kuna fundi mmoja tulikuwa tunajenga naye, nikaa nimekutana naye nikamweleza bwana natafuta chumba, alikuwa anaitwa Tungu. Akaniambia kuna chumba twende nikupeleke. Basi nilipofika kweli chumba nikakiona ni kikubwa tu kizuri, katumeelewana bei shilingi 5,000. Bahati nzuri nilikuwa kama ni 60,000 hivi. Nikaa nimelipa pale hela ya miezi mitatu 15,000. Basi nikafata kabegi kangu kale nikakahifadhi, nikaenda kutafuta, kuna sehemu moja ilikuwa anauza vigodoro godoro vya pamba hivi, nikaenda nikanunua kagodoro ka shilingi 6,000, shuka nilikuwa nalo. Basi nikaanza maisha. Basi nimelala siku hiyo, asubuhi yake nikaamkia kule Kahama hospitali kule kutafuta kazi, lakini nilikuta walishamaliza kazi. Nikaenda hadi nyumbani kwa ule fundi aliyokuwa amenipa kazi pale ya kupaka ili ule ukumbi rangi. Nikamfuata nikamwambia mzee wangu, mimi nilipata matatizo. Matatizo gani? Nikamdanganya tu kwamba nilikamatwa ndo nimeachiwa jana. Akaniambia okay, sawa, sasa hela yako bwana mimi nishaitumia, lakini utakuja kesho kutwa, mimi kuna hela naitegemea kesho, kesho kutwa njoo nitakupa hela yako. Basi nikaa nimeondoka, nikapita kwenye kijiwe cha mafundi ujenzi, bahati nzuri nikabahatisha kikazi, tukaenda tukafanya, kilikuwa kazi kidogo tu cha kupaka nyumba bati, ilikuwa ni bati la chumba na sebule kupaka rangi, na tulikuwa wawili, kwa hiyo tulipaka hadi jioni tukawa tumemaliza, tukagawana 20,000 20. Nikarudi kwenye chumba changu. Sasa nikaendelea kukaa pale, yule mzee nikifuatilia hela yangu ananizungusha, hatimaye hela niliyokuwa nayo ikawa imeisha, kazi hamna. Sasa siku moja nilikuwa nimekaa kijiweni, sina mbele wala nyuma, afu siku nilikuwa sina hela. Sasa ikaja gari.
Sawa, tutafahamu sasa maisha ya pale Kahama wakati huo yakiwa ni magumu.